Ndugu katika iman, bighairi tadhyi'i alwaqti, pasina kupoteza muda, mubasharatan adkhul fi mawdu'i, mbashara moja kwa moja niingie katika maudhui yangu ya leo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Na maudhui tutakayochukua ni suali dogo tu, lakini suali hili linaweza likachukua muda mrefu kulizungumzia, lakini tumetaka bil ikhtisar, kwa ufupi tuweze kuona swali hili. Mimi na wewe katika suali hili tupo katika upande gani? Swali lenyewe linasema mal ghayatu liwujudina fi dunya, mal ghayatu liwujudina fi dunya. Ayuha almuslimun istami'u wa'u, sikilizeni kwa umakini ndugu katika imani. Aina ndugu katika imani, Allah tabarak wa taala katika Qur'ani mbalimbali ametutajia aya mbalimbali, hadithi mbalimbali zimetuelezea kuhusiana na swali hili. Swali lenyewe tafsiri yake ni aina na mal ghayatu liwujudina fi hadhihi dunya, ni lipi lengo la kuwepo sisi katika dunia? Ni lipi lengo letu la kuwepo katika dunia? Ndugu katika imani, maalasafu shadid, Waislamu wengi katika zama hizi utamkuta Muislamu yupo tu katika dunia, hafahamu ni kwa nini yupo. Na ndugu katika imani, kabla sijatoa jawabu la swali hili moja kwa moja nitoe mfano mdogo. Siku zote tunafahamu watu ambao wanatafuta ilmu, siku zote wanaenda shuleni kwa lengo la kutafuta elimu, lakini utasikia mara mwanafunzi huyu kampiga mwenzake, mara mwanafunzi huyu kaiba, mara mwanafunzi kamgomea mwalimu, mara mwanafunzi kafanya kadha wa kadha wa kadha katika mambo ambayo si katika nidhamu. Je, hili ndilo lengo lake ambalo limempeleka shuleni? Bila shaka hapana. Lengo lililompeleka mwanafunzi shule ni kusoma ili afaulu, apate uelewa kitu ambacho alikuwa akifahamu. Lakini tunasikia matatizo mbalimbali yanatokea shuleni. Hakadha ana wa anta, hivyo hivyo mimi na wewe ndugu katika imani tumekuja katika dunia hii kukiwa kuna lengo maalum, lengo ambalo linatufanya sisi tuwepo katika ulimwengu huu. Lakini utasikia mara fulani anashughulika na dunia tu. Ndiyo, kutafuta dunia ni sehemu ya maisha yetu, lakini utakuta mtu anashughulika na dunia tu, anashughulika na mambo mengine, lakini anaacha lengo la kuumbwa kwake, anaacha lengo la kuwepo katika dunia hii. Ndugu katika imani, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwaswalisha masahaba salatul fajr. Baada ya kumaliza sala akakaa kidogo, akawaelezea masahaba kwamba kulikuwa kuna mtu mmoja katika Bani Israel. Huyu mtu ndugu katika imani alikuwa na ng'ombe wake, aliweza kumpanda ng'ombe wake, lakini yule ng'ombe akafika sehemu akaanza kugoma kwenda. Yule jamaa fabadaa yadhribuha, akaanza kumpiga yule ng'ombe. Kwa nini uendi? Anamtandika fimbo yule ng'ombe. Ndugu katika imani, fa antaqaha Allahu tilka albaqara, Allah akamzungumzisha yule ng'ombe, yule ng'ombe ambaye anapandwa, Allah akamzungumzisha. Baada ya kumzungumzisha ndugu katika imani akasema inna lam nukhlaqu lihadha, sisi ng'ombe. Ng'ombe anamwambia mtu ambaye kampanda katika watu wa Bani Israel, sisi hatukuumbwa kwa lengo hili. Lengo gani? Lengo la kupandwa. Maana yake ng'ombe hawakuumbwa ili wapande au mtu aweke mizigo yake, hapana, si lengo. Lakini ng'ombe aliweza kumwambia yule mtu, akamwambia hakika sisi tumeumbwa kwa lengo la kuwasaidia watu kulima. Ndugu katika imani, in kana hadhihi albaqara arifat ghayatu khulqiha, ikiwa huyu ng'ombe amefahamu lengo la kuumbwa kwake kwamba si hajaumbwa ili abebe mizigo, hajaumbwa ili aweze kuwabeba watu, hapana, lengo lake ni kuwasaidia watu kulima, lakini vile vile watu kujipatia kitoweo. Ndugu katika imani, maal asafu shadid, kathiru minna ma yaarifuna ghayata khulqihim, wengi wetu hawajui kwa nini wameumbwa. Ndugu katika imani, huu ni mfano na ni kisa ambacho kipo. Kwa hiyo jitafakari, je, wewe unafahamu lengo la kuumbwa kwako? Turudi moja kwa moja katika Suratu Dhariyat aya ya 52, aya ya 56. Allah tabarak wa taala anaweza kusema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndugu katika imani, Allah ameanza na sikuwaumba majini, sikuwaumba wanadamu illa isipokuwa kwa lengo liya'budun, waniabudu mimi.
Ndugu katika imani, ni mada ambayo huenda imezoeleka kwa watu, ni maneno ambayo huenda wengi wetu tunayarudia, lakini jiulize, je, kweli wewe unamwabudu Allah? Upo katika wale ambao wanashikamana na ibada kikweli kweli? Kwa sababu Allah katika aya hii anatuonyesha kwamba lengo la kuwepo kwangu mimi na wewe ni kwamba ametuumba kwa ajili ya kumwabudu. Swali dogo tu, kama wewe umetambua hili ndio lengo la kuumba kwako, je, unajitahidi kuwahi siku ya Ijumaa? Au je, unajitahidi kufanya khairati mbalimbali kama unafahamu lengo? Kwa hiyo ukiona Ijumaa wachelewa, mambo ya khairati hufanyi, swala jamaa inakupita, kuwasaidia wajane wasaidii, fahamu lengo bado haujalitambua. Hata kama aya hii utakuwa unaisoma kila siku, bado kabisa utakuwa hujatambua lengo la kuumbwa kwako. Lakini ndugu katika imani, tufahamu Allah tabarak wa taala kuonyesha kwamba kweli kuna wanadamu ambao wanafikiria kwamba wameumbwa kwa lengo la kula na kunywa na kujistarehesha katika dunia hii. Allah tabarak wa taala katika Suratul Mu'minin takriban aya ya 15 aya 115 anasema, afahasibetum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba anasema afahasibetum, je, nyinyi wanadamu mnadhani, mnafikiri annama khalaqnakum abatha, kwamba sisi tumekuumba kimchezo tu, muishi ulimwenguni, maisha yaende, jioni imeingia, asubuhi imeingia, umeshughulika na shughuli zako basi? Hapana. Allah tabarak wa taala anatoa swali hili, na siku zote inapokuja herufi ya kuuliza ndani ya Qur'ani, sio kwamba Allah anauliza ili apate jawabu. Hapana, Allah anafahamu, na inapokuja herufi ya kuuliza ndani ya Qur'ani ni kwamba inatilia mkazo kwamba Allah hajatuumba bure bure, kuna lengo. Na vile vile katika Suratul Qiyama Allah tabarak wa taala katika aya 36 anazungumzia tena ayahsabul insanu an yutraka suda, hivi anafikiria mwanadamu kaachwa bure bure, yani uwepo tu katika ulimwengu hauna lengo lolote. Ndio katika imani hilo sio lengo. Kwa hiyo tufahamu kwamba lengo ambalo limenifanya mimi na wewe kuwepo katika ulimwengu huu, lililompelekea Allah tabaraka wa taala kutuumba ni kwamba tumwabudu. Lakini kwa wale ambao hawafanyi ibada wakaona wanamkomoa Allah, hapana. Allah huwezi ukamkomoa kwa kutofanya ibada wewe, kwa sababu Allah, kuna watu ambao wanamwabudu. Kuna malaika wameumbwa maalum kwa ajili ya kusujudu, kuna malaika wameumbwa maalum kwa ajili ya kurukuu. Kwa hiyo sio kwamba Allah ana haja na ibada yako, hapana. Kwanza ndugu katika imani tufahamu, lau Allah angesema kwamba nyinyi mniabuduni na siwalipi kitu chochote, ingetosha. Afya ulionayo anakupa Allah, afya ulionayo unapewa na Allah, mali ulizonazo unapewa na Allah, vitu vyako vyote ulivyonavyo Allah ndiye anayekupa. Lakini angalia huruma ya Allah ndugu katika imani. Sisi wenyewe Allah anatuhurumia, lakini hatutaki kuonyesha huruma kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala badala ya kutupa vitu vyote hivi, ingetosha kwamba nyinyi wanadamu niabuduni na msipate chochote. Kwa sababu gani? Tayari vitu wanatupa, afya, mali, vitu mbalimbali wanatupa, lakini vitu hivi baadhi yetu wanavipelekea kwamba hawatekelezi lengo la kuumbwa kwao. Kwa ndugu katika imani, kama ulikuwa ufahamu au ulikuwa unafahamu lakini unaona mabadiliko hayapo, fahamu lengo bado halijatekelezwa vilivyo. Ndugu katika imani, katika wema waliotangulia, kuna mtu mmoja alipita sehemu. Baada ya kupita sehemu aliwakuta watoto wanacheza, lakini katika kundi la watoto waliokuwa likicheza kuna mtoto mwingine pembezoni yao analia. Watoto wafurahika, wanacheza kufurahia ule mchezo wao waliokuwa wakicheza, lakini kuna mtoto pembeni analia. Yule mtu katika wema waliotangulia alipomuona yule mtoto akamfuata, akamuuliza, lima tabeki, kwa nini unalia? Wenzako wafurahika, wapo wanacheza michezo mbalimbali, kwa nini wewe unalia? Sababu gani inayokupelekea wewe ulie? Mtoto ndu katika imani, baada ya kuulizwa maswali, yule mwema katika wema aliyotangulia anamwambia, je, unalia kwamba wenzako wamekataa usicheze nao? Mtoto anasema hapana. Akamuuliza swali jingine, je, unalia hauna kitu cha kuchezea? Mtoto anamwambia hapana. Ndu katika imani akamwambia, walima tabki, kwa nini unalia? Mtoto sikiliza majibu aliyotoa ndugu katika imani. Na tunaambiwa mtoto huyu alikuwa na miaka 9.
Sasa tulinganishe watu wenye miaka 9 katika zama hizi au watu waliozidisha miaka 9. Je, wanaweza kuwa kama mtoto huyu? Mtoto akamwambia, silii kwa sababu wenzangu wamekataa nisicheze nao. Hapana. Silii kwa sababu wenzangu hawajanipa kitu cha kuchezea. Hapana. Lakini kinachoniliza annahum nasu ghayata khulqihim. Subhanallah. Allahu akbar. Ndio katika imani, mtoto miaka 9 anaona wenzake wanafurahika, yeye yuko pembeni. Majibu aliyotoa kwamba silii kwa kuwa wenzangu wamekataa nisicheze nao, hapana. Silii kwa kuwa wenzangu hawajanipa kitu cha kuchezea, hapana. Nalia kwa sababu wao wamesahau lengo la kuumbiwa. Ikiwa mtoto wa miaka 9, ndugu katika imani, mtoto wa miaka 9 anatoa majibu haya, hivi mimi na wewe vipi? Tukiwakuta watu wanacheza, watu wanakuja kujibu siku ya Kiyama, wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. Subhanallah. Tulikuwa tukicheza, watu waenda kwenye upuuzi, tunaenda nao. Sasa hivi zama hizi, mtu akiwaona watu wanacheza na yeye anaenda pale, akiwakuta watu hapo kwenye bao anasema ngoja nikae nipoteze muda. Subhanallah. Mtoto miaka 9 anasema kuwaona wenzake wanacheza mpira, anaona kwamba hawa wamesahau lengo la kuumbwa kwao, kwa hiyo ndo maana wanacheza mpira. Subhanallah. Ndio katika imani, falnatadabbaru, basi tuzingatie, sio tunaleta visa hivi kwamba ipite. Hapana, Muislam jifikirie swali moja tu, ndiyo walillahi alhamdu, umefahamu kwamba Allah kakuumba kwa ajili ya ibada. Je, ibada hiyo unayoitekeleza Allah tabarak wa taala anaikubali? Inakidhi masharti na vigezo? Kwa sababu katika Suratul Baqara takriban aya 21 Allah tabarak wa taala anatuambia, ya ayuhan nasu i'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ndiyo sehemu husika. Allah anasema, enyi watu mwabuduni Allah tabarak wa taala Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi, lakini si akuumba nyinyi tu na wale waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa cha Mungu. Subhanallah. Ndio katika imani. Hivi kwa nini Allah tabarak wa taala ndani ya ibada zote anakalili ucha Mungu? Ndani ya ibada zote anakalili ucha Mungu? Ni kuonyesha kwamba ucha Mungu ndiyo sifa ambayo mtu akijipamba nayo basi ataokoka katika dunia hii pamoja na akhira. Kwa ndio katika imani, lengo la kufanya ibada. Wewe mashallah unafanya ibada, na tukisema ibada, japokuwa kuna watu wanafikiria ibada ni swala tu. Hapana, zipo ibada mbalimbali, kutoa mali, kuwalisha maskini, kuwalisha wajane, kuwalisha mayatima, khairati mbalimbali, kufanya dhikri, hizo zote ni ibada. Lakini jiulize, tangu uanze kufanya ibada, ndugu katika imani, kama wewe ni mtu mzima tayari, kama wewe ni kijana tayari ushakuwa, tangu uanze kufanya ibada kuna mabadiliko yoyote? Ndiyo, umefahamu lengo la kuumbwa kwako kwamba ni kumwabudu Allah, lakini jiulize swali, tangu uanze kufanya ibada ushakuwa mcha Mungu? Na kama haujawa mcha Mungu, nini wasubiria Muislamu? Ni jambo gani ambalo litakusababisha wewe uwe mcha Mungu? Kwa hiyo tukiona hivyo tufahamu kwamba lengo bado halijafahamika. Ndugu katika imani, katika hutuba yangu ya kwanza nitaishia katika kipengele hiki, na insha Allah ndani ya hutuba ya pili tutaweza kumalizia baadhi ya kipengele kilichobakia. Barakallahu li wa lakum bil wahyain wa nafa'ani wa iyyakum bihadi sayyidi thaqalain. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Fad'u Allaha wa antum muqinuna al-ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillahil fardis samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi uli fadli wal majd wa nahnu ma'ahum ila abadil abadi. Amma ba'd, ndio katika imani tunamalizia hutuba yetu ya pili kwa kuhusia au kwa kugusia hutuba yetu ya kwanza iliyotangulia ambayo inasema mal ghayatu liwujudina fi dunya, ni lipi lengo letu sisi kuwa katika dunia hii?
Kwa sababu gani ndugu katika imani? Huenda ni mada ambayo imezoeleka, watu wengi wanaizungumza, lakini na matatizo yote yanayotokea ni kwa sababu lengo hili halijafahamika. Nimetoa mfano mdogo tu, ili mwanafunzi afaulu ni lazima afahamu lengo lilompeleka shuleni. Lakini ukiona mwanafunzi anafeli, basi fahamu kuna sababu zinazompelekea kufeli, lakini miongoni mwa sababu kubwa ni kwamba hajafahamu lengo la kwenda shule. Ndugu katika imani, haya yote yanayotokea tunaona mashehe mbalimbali wazungumza, jamani, fanyeni ibada ya sala, waini msikitini, fanyeni hili na hili. Haya yote yanatokana ni kwamba watu bado hatujalifahamu lengo la kuumbwa. Kama kweli tungekuwa tumelifahamu, misikiti leo hii ingekuwa inajaa mapema. Kama lengo tumelifahamu, Waislamu tusingekuwa tunapewa sifa mbaya. Kama lengo tumelifahamu, Waislamu isingekuwa sisi ni wenye kuingia kwenye maasi. Kwa ajili hii inaonyesha lengo hatujalifahamu. Ndugu katika imani, tufahamu kwamba silsila ya ibada au mwenendo wa ibada ulivyo ni kuanzia kwa mitume wote ambao wamepita. Allah tabaraka wa taala anaweza kutugusia na kutuambia, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula ani'budu llaha wajtanibu taghut. Ndugu katika imani, Allah anasema mitume wote aliyowatuma wote, mitume ambao tunawafahamu na wale ambao hatuwafahamu, lengo ambalo Allah tabaraka wa taala amewatumia ani ibudullaha, ani ibudullaha, ni kwamba wamwabudu Allah tabaraka wa taala, watu ambao wametumiwa. Hata Allah tabaraka wa taala katika sura mbalimbali ikiwemo Suratul Mu'minin ameweza kugusia kwa Nuhu kwamba tulimtuma Nuhu kwa watu wake, akawaambia kwamba wamwabudu Allah tabaraka wa taala, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi watu wangu mwabuduni Allah, hamna Mungu kinyume na Allah. Vile vile kwa Nabiyullah Hud, manabii wote wamekuja kufanya lengo hili. Lakini ndugu katika imani, jiulize, ndiyo umefahamu lengo la kuumbwa kwako, kuna mabadiliko yoyote? Tatizo sio kufahamu lengo, ni kwamba umebadilika tangu ufahamu lengo hili. Na tu katika imani, nikimalizia, tufahamu kwamba kama tulivyoona lengo la ibada ni kwamba sisi tuwe wacha Mungu. Lakini ucha Mungu uko wapi ndugu katika imani? Sisi tushakuwa wacha Mungu, na kama si hivyo tufahamu kwamba bado tunafeli. Ndugu katika imani, nimalizie na kisa kimoja ambacho kinasimuliwa. Kulikuwa kuna kundi la watu ambao lilikuwa likisafiri likitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano kutoka katika sehemu hii na kwenda kutoka katika sehemu hii Msakangoto au Kwanjeka na kwenda sehemu nyingine. Sasa watu hawa ndugu katika imani, walipofika katika mlima walikutana na mawe ya dhahabu. Na tunafahamu siku zote nafsi ya mwanadamu ni yenye kupenda vitu vya raha, nafsi ya mwanadamu ni yenye kufurahia kuona vitu vya raha. Safari ilikuwa bado ni ndefu ndugu katika imani. Kundi moja likasema sisi tutaokota haya mawe twende nayo, lakini kundi jingine likawaambia, hivi nyinyi mnabeba haya mawe, hamfahamu kwamba safari bado ni ndefu? Hawa akasema hapana, tutabeba hivyo hivyo. Hawa akasema hatubebi. Lakini katika kwenda wanasema kwamba kuna mzee mmoja aliwaambia, nyinyi nyote mtajuta. Nyinyi nyote mtajuta. Yaani waliobeba mawe ya dhahabu watajuta, na nyinyi ambao hamjabeba mawe ya dhahabu nyote mtajuta. Haya ni maneno ya kushangaza ndugu katika imani. Hawa wakajifikiria safari bado ni ndefu, hatujaokota mawe ya dhahabu yasije kutuchosha njiani, kwa hiyo hii itakuwa tumesalimika, lakini tunaambiwa tumejuta. Na hawa wakajifikiria akasema, haya mawe tutaenda kuuza, lakini tutajuta namna gani aliyakuwa tumepata fedha. Ndugu katika imani, hawakuyafahamu haya maneno, lakini baada ya kufika ile sehemu wanayoenda, baada ya kufika hao wenye mawe yao ya dhahabu wakaweza kuyauza, wakapata pesa, wakajuta. Wakasemaje? Lau tungeokota mawe mengi ili tukaweza kuuza tukapata thamani iliyokuwa kubwa. Lakini hawa ambao wakubeba na wenyewe wakajuta. Walijuta kwa sababu gani? Hawana hata kijiwe kidogo walichokibeba kwa lengo la kupata thamani. Hivyo ndio katika imani, mimi na wewe siku ya kiyama tutakuja kujuta. Namna gani tutajuta? Tutolee mfano wale ambao walichukua mawe ya dhahabu, ndio watu ambao wanafanya ibada katika dunia hii, na wale ambao hawakubeba ndio ambao hawafanyi ibada katika dunia hii. Pande mbili zote watu watajuta. Hao waliofanya ibada watasema, ole wetu, tungezidisha ibada, tuliambiwa ongezeni ibada, toeni sadaka, hatukutoa, tuliambieni swalini sunna, hatukuswali, tuliambiwa fanya ibada mbalimbali, hatukufanya. Kwa hiyo upande huu utajuta, lakini upande mwingine ambao haukufanya ibada utajuta. Kwa nini sisi tuliambiwa fanyeni ibada lakini hatukutekeleza? Kwa ndugu katika imani, Kuishi kwetu katika dunia hii tufahamu kwamba muda wowote sisi ni wa kuondoka, lakini cha kuangalia namna gani wewe utakufa, sio namna unavyoishi. Hapana. Wangapi wameishi wakiwa Waislamu lakini wakafa aliyakuwa si Waislamu? Wangapi wameishi wakifanya ibada lakini mwisho wao wamekufa hawafanyi ibada, waliyadhu billah. Kwa ndugu katika imani, tufahamu lengo langu mimi na wewe kuwepo katika ulimwengu huu ni kwamba Allah ametuumba kwa ajili ya ibada, si kwa jambo jingine. Kwa ndugu katika imani, nikwambieni siku zote mwanadamu anajichagulia namna ya kufa, sio unachaguliwa wewe mwenyewe unajichagulia namna ya kufa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man shaba ala shay'in mata alayhi, mwenye kukua katika jambo, jambo hilo atakufa katika hilo hilo jambo. Ndio maana Waingereza wakachukua msemo au maana ya Kiarabu kuiweka katika Kiingereza, wakasema you choose how to die when you choose how to live. Unachagua namna ya kufa vile ambavyo utachagua namna ya kuishi. Wewe kama unafanya ibada, fahamu, muombe Allah tabaraka wa taala aweze kufisha ndani ya ibada. Nisirefushe maneno, lakini tufahamu lengo la kuumba kwetu mimi na wewe ni kumwabudia Allah tabaraka wa taala na si jambo jingine. Lakini walillahi alhamdu, ukijiona wewe wafanya ibada, jiulize swali dogo tu, hivi kuna mabadiliko yoyote yaliyopatikana? Kama kweli kila siku unasali sala tano, unafunga, watoa sadaka, kuna mabadiliko yoyote? Wewe na yule ambaye afanye ibada, hivi kuna utofauti? Ukiona hakuna utofauti, ndio katika imani, irudie nafsi yako na uangalie ni wapi unapokosea, kwa sababu sisi muda wowote ni wa kuondoka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma tawaffana muslimina wa alhiqna bis-salihin. Allahumma tawaffana muslimina ya rabbal alamin. Allahumma tawaffana muslimina wa alhiqna bis-salihin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatimata ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya rabbal alamin. Allahumma wafiqna ila a'malin salihah ya rabbal alamin. Allahumma wafiqna bifi'li al-khairat ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ibadullah, inna Allaha ya'murukum bil 'adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu wadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wallahu a'lam ma tasna'un.